Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile MUNGU YU MMOJA asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Omari Mahela kutoka tawi la Blabjiga. Nipo na mwenzangu hapa, naomba ajitambulishe na kwenda kumuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Faridi Ibrahim kutokea tawi la Kisesa.
Naanza kama ifuatavyo. Sura ngapi zipo katika juzu ya 30 ya Qur'an?
Sura 37.
Aya ipi ndani ya Qur'an tukufu ni ndefu kuliko zote?
Sura Al-Baqara aya 283.
Mtume alizaliwa tarehe ngapi sawa na kalenda ya Hijria?
Tarehe 9 Rabiul Awwal.
Bani Israeli walipomwomba maji Nabii Musa alayhi salam, naye alimuomba Mungu akawapatia maji kiasi gani?
Chemchemi 12 za maji.
Hazrat Umar radhiallahu anhu alizaliwa lini?
Miaka 40 kabla ya Hijria.
Hazrat Umar radhiallahu anhu alizaliwa wapi?
Katika mji wa Maka.
Hazrat Umar radhiallahu anhu alisilimu mwaka gani?
Mwaka wa sita Nabawia.
Vita vya Badri vilitokea lini?
17 Ramadhani bil Hijria.
Zaka inaweza kutolewa mwezi gani?
Zaka inaweza kutolewa mwezi wowote.
Abdul Muttalib alichinja ngamia wangapi kuwa mbadala wa mwanaye Hazrat Abdallah?
Ngamia 100.
Hazrat Amina mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitokana na kabila gani?
Banzuhla.
Ni mwanamke yupi wa kwanza aliyehifadhi Qur'an tukufu?
Hazrat Hafsa radhiallahu anha binti Omar.
Mwaka ambamo Mtume Muhammad alizaliwa ulikuwa unatambulika Amul Fili kwa sababu gani?
Kwa sababu mfalme Abraha alikuja na tembo wengi wengi kutoka Yemen kwa ajili ya kuja kubomoa Kaabatullah, lakini aliuawa na ndege Ababel kabla ya kutimiza lengo lake la kubomoa Kaabatullah.
Tukio la kuuawa kwa mfalme Abraha na jeshi lake pamoja na tembo wake lilitokea lini?
Siku 55 kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Abdul Muttalib alimpeleka wapi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzaliwa kwake?
Kaabatullah.
Nini kunia ya Hazrat Khadija radhiallahu anhu?
Umi Hind.
Sahaba yupi anatambulika kuwa yeye ni msiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Hazrat Huzaifu bin Yaman radhiallahu anhu.
Taja jina la asili ya Hazrat Abu Huraira.
Abdurrahman
Jina Abu Huraira lina maana gani?
baba wa paka.
Kwa nini Hazrat Abu Huraira alikuwa anaitwa Abu Huraira badala ya jina lake Abdul Rahman?
Kwa sababu alikuwa na paka muda wote na watu wakamuita Abu Huraira baba wa paka.
Ufunuo wa kwanza wa Qur'an tukufu uliteremka siku gani?
Siku ya Jumatatu.
Ujaji wa Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniani uliombwa na nani?
Hazrat Ibrahim alayhi salatu wasalam.
Ni nani anaitwa Qur'an Natiki?
Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nini maana ya maneno haya Qur'an Natiki?
Qur'an anayeongea.
Taja majina ya sura mbili zilizoshuka pamoja.
Sura Al-Falaq na Sura An-Nas.
Kabla ya unabii wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kaabatullah ilikarabatiwa wakati ule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka mingapi?
35.
Katika ukarabati wa Kaabatullah kuna sehemu iliyoachwa bila ya kujengwa. Sehemu ile inaitwa
Hatwim
Saumu. Ilifaradhishwa lini?
2 Hijria.
Agizo la kufunga saumu ya Ramadhani limeandikwa wapi?
Katika Sura Al-Baqara.
Hazrat Usman radhiallahu anhu alisilimu kwa kuhubiriwa na nani?
Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu.
Mtume alipozaliwa maziwa ya kwanza alinyonyeshwa na nani?
Mjakazi wa Abu Lahabu aitwaye Sobia.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa nyakati gani?
Alfajr.
Hazrat Imamu Hussein alizaliwa lini?
4 Hijria.
Hasnaini ni nani?
Hazrat Imamu Hassan na Hazrat Imamu Hussein radhiallahu anhum.
Taja jina la baba mzazi wa Hasnaini.
Saidina Ali radhiallahu anhu.
Hazrat Imamu Hussein alikuwa mdogo, walipishana miaka mingapi na Imamu Hassan?
Mwaka mmoja.
Nani alikuwa babu Hazrat Hassan na Hazrat Hussein radhiallahu anhu upande wa mama?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Taja jina la mama mzazi wa Hazrat Hassan na Hazrat Hussein radhiallahu anhu.
Hazrat Fatima radhiallahu anha.
Bi Khadija radhiallahu anha aliolewa mara ngapi na akawa mjane kabla ya kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Mara mbili.
Taja jina kamili ya Bi Khadija radhiallahu anha.
Hazrat Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha.
Ni nani aliyempa Hazrat Omari radhiallahu anhu lakabu ya Faruku?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Omari radhiallahu anhu alitokana na kabila gani?
Bani Adi.
Hazrat Omari radhiallahu anhu alizaliwa wapi?
Maka.
Ali mkataati ni nini?
Herufi ni herufi zinazotamkwa moja moja.
Toa mfano wa herufi mkataati.
Alif lam mim.
Kirefu cha alifu lam mim ni nini?
Alifu ana lamu Allahu mim alam.
Anallahu alam maana yake ni nini?
Mimi ni aya najua sana.
Sura ngapi zinaanza na herufi za mkataati?
Sura 29 zinaanza na herufi za mkataati.
Hazrat Musa alayhi salam alienda mlima upi kumwomba Mwenyezi Mungu?
Mlima uitwao Sinai.
Sura ngapi zinaanza na maneno alhamdulillah?
Sura 5.
Sura ngapi zinaanza na alifu lam mim?
Sura 6.
Sura ngapi zimeanza na neno kuru?
Sura 5.
Aje jina la mji wa kwanza uliotajwa katika Qur'an tukufu kwa jina lake?
Babilonia.
Babiloni ilikuwa mji mkuu wa wapi?
Babilonia ilikuwa mji mkuu wa Mesopotamia, ufalme wa kale.
Nabii Ibrahimu alitumwa sehemu gani?
Mjini Uri, nchi ya Mesopotamia.
Mtume gani alitupwa kwenye moto lakini alitoka salama?
Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam.
Aje jina la mfalme aliyeagiza Nabii Ibrahimu atupwe motoni?
Mfalme Nimrudi.
Ni mfalme yupi alijidai kuwa yeye ni Mungu na alimpinga Hazrat Ibrahimu alayhi salam?
Mfalme Nimrudi.
Nabii Ibrahimu alizaliwa lini?
Miaka 2000 kabla ya Yesu.
Eleza umbali kati ya mji wa Uri na Babilonia.
Kilomita 282.
Nani anaitwa Abu Anbiya, yaani baba wa manabii?
Hazrat Ibrahim alayhi salatu wassalam.
Je, Nabii Ibrahimu alayhi salam alikuwa Mwarabu?
Hapana, alikuwa mtu wa Mesopotamia, lakini na baadaye alienda Palestina na hakurudi kwao.
Siku hizi sehemu ya Mesopotamia iko wapi?
Nchini Iraq.
Kipi kilikuwa chanzo cha Nabii Ibrahimu alayhi salam kupata riziki?
Alikuwa mfanyabiashara mwashi na pia alikuwa mfugaji.
Ni nani alikuwa jaji mkuu katika ukhalifa wa Saidina Abubakar radhiallahu anhu?
Hazrat Saidina Ali alayhi salatu wassalam. Saidina Ali radhiallahu anhu.
Hazrat Usman radhiallahu anhu alijiunga kwa kuhubiriwa na nani?
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alioa wake wangapi?
Wanne.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alifariki wakati gani?
Baada ya sala ya magharibi.
Ni nini lakabu ya Hazrat Abubakar radhiallahu anhu?
Sadik na Atik.
Atiki maana yake nini?
Mzee mashuhuri na mjuzi.
Hazrat Abubakar alimpendekeza nani kuwa khalifa wakati yeye ndiye aliyechaguliwa?
Hazrat Umar na Hazrat Abu Ubaida radhiallahu anhu.
Nani alipendekeza jina la Hazrat Abubakar radhiallahu anhu kwa ajili ya ukhalifa?
Hazrat Umar Faruq.
Lini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimteua Hazrat Abubakar kuwa amiri wa waliokuja kuhiji?
Mwaka wa 9 Hijria.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alizaliwa lini?
Miaka 2 miezi 4 baada ya tukio la Ashabul Fil.
Kunya ya Hazrat Abubakar ni nini?
Abubakar.
Nini maana ya Jamii ul Quran?
Mkusanyaji wa Qurani.
Sahaba gani anaitwa Jamii ul Quran?
Hazrat Usman radhiallahu anhu.
Sura ngapi zimeandikwa kwa majina ya manabii?
Sura 6.
Sura ngapi? Sura gani inaitwa kwa jina la siku?
Sura Jumaa.
Sura gani iliitwa kwa jina la tunda?
Sura Tin.
Sura gani zinaitwa Tauzi?
Tawaudu.
Sura gani zinaitwa Tawauzi?
Sura Al-Falaq na sura An-Nas.
Sura ngapi zimetajwa kwa nyakati?
Sura 4, sura Al-Fajr, sura Al-Asr, sura Zuha na sura Al-Lail.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianza kuongea akiwa na miezi mingapi?
Miezi 9.
Sura ngapi zinaanza na maneno sabaha lillah?
Sura 3.
Sura ngapi zinaanza na maneno yusabihu lillahi?
Sura 2.
Sura ngapi zinaanza na maneno ya auha nabii?
Sura 3.
Kwa ushauri wa nani Hazrat Abubakar aliandika mashafu ya kwanza ya Qur'an?
Hazrat Zaid bin Harith radhiallahu anhu.
Nini maana ya neno jihadi?
Jitihada.
Hazrat Yusuf alayhi salam aliona katika ndoto nyota ngapi zikimsujudia?
11.
Hazrat Yusuf alayhi salam alichukuliwa na nani kipindi cha utoto wake na wakampoteza msituni kwa ajili ya chuki zao?
Ndugu zake.
Mtume gani alitupwa katika kisima na ndugu zake?
Hazrat Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam.
Jina la mke wa Firauni ni nini?
Hazrat Asia.
Qur'an tukufu ni kwa ajili ya Waislamu tu au kwa ajili ya watu wote?
Qur'an tukufu ni kwa ajili ya wanadamu wote.
Azana ni nini?
Azana ni wito kwa ajili ya kuwaita watu kwa ajili ya sala.
Kabatullah iko katika mji gani?
Mji wa Maka.
Mtu aliyemuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusilimu anaitwaje?
Sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wakati wa kusilimu, jambo gani la kwanza tunapaswa kulifanya?
Kukiri na kutamka shahada la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye, tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu deleno tendenda kukunadi, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene, ngani waikutiochela wala ngatiochela, mtukwiche mnope ewe Mnungu jwetu, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.